Mzee Bakari Amana Allah amrahamu. Mzee Bakari Amana Allah amrahamu, ndiye alilopanga kombano hilo mpaka likafaulu. Amekufa kwa moyo kwa sababu ya Amu. Huondoko panda ndege hupanga mkutano wa Amu.
Tuwaona kwa tuwachagua, lakini hawafanyi, na wale wasiokuwa sisi mara nyingine utawaona wafanya. Kama hivi sasa kuhusu Muthama, kuna baadhi ya watu hivi sasa nilipokuwa sehemu moja nilipokuwa nikipata chakula cha mchana, walikuwa wakizungumza hayo kwa Muthama amfanya hivi, kuna msikiti ulikuwa umekwama, yeye akajaribu mpaka kutaka kusaidia, lakini wa upande wetu viongozi hawajasaidia, bali ndio wana swali hili utalizungumza vipi?
Mimi nitakujibu hapo. Yeye sasa kutaka kusaidia Muthama msikiti na kila kitu, ana lengo mbele ameliweka. Hataki kutusaidia sisi. Wala si nidhamu za kutusaidia sisi kwa kutaka kutusaidia. Nidhamu ya mipangilio yake apate kufaulu katika mambo yake.
Na kwa nini hawa wetu wasifanye hayo ili wapate kufaulu waingie kwenye kitu?
Ndio hapo ankulio yuko kitaka waelezwe maneno kavu kavu, kama mtu hataki tuweza kuaruka kishabakio. Tukaangalia mmoja sisi pia.
Swala la tano nitaka kukujibu wewe bwana, ambalo umesema umeulizwa hoteli, nataka kulijibu huyu alirekodi. Kwa hiyo alikwambia habari ya Muthama kwamba amekwenda kujenga msikiti. Mbona Muthama ataka kujenga sijui Matondoni, atujenga hizi pesa za umma, si zake pia.
Afwan, ni pesa za umma, lakini mbona wengine hawazitumii?
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Hizi anazofanya Muthama ni pesa zetu sisi, kwa sababu hakuna mbunge huku, mbunge yeye. Sasa hono ni wajibu wa nani kufanya?
Yeah.
Si wajibu wa yeye kumfanya, ni sifa hiyo. Mbali na nyingine ambazo hakuna mkongamano alilofanya hapa kusema na pesa hizi mimi zenu nizifanye nini, hajafanya hata siku moja. Hata siku moja hajafanya hapa. Kwa hivyo si zake hizo pesa. Kwa hivyo kutaka kumweka Muthama, waweza kumweka kwa hiari yako, lakini si kwamba sifa ni hizo. Hizo ni zetu. Hizo ni zetu. Salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Changia kidogo bwana wetu sikie kuhusu tukienda kwa masala ya uongozi, manake wiki mbili tatu zilizopita niliwata magavana watano wako katika kinyang'anyiro wapigania ugavana. Sijui mumewapunguza ama wameongezeka, na ikiwa bado hamujawapunguza kuna mikakati gani mtaifanya ili hawa magavana yani wakae chini wamsapoti gavana mmoja? Mtatumia mbinu gani? Labda mtueleze na muambie ndugu zetu ili tushirikiane tuhakikishe gavana ni mmoja ili hiki kiti kisituponyoke.
Ama kwa hakika ni jambo zuri sana umezungumza la mambo ya gavana. Mimi fikra zangu hawa magavana wanaosimama wote wanaosimama, kila mmoja simama kwa hawa yake. Hasimami kwa sababu atakutetea watu wa Amu. Hilo mpaka lieleweke. Hilo mpaka hasimami kwa sababu nia yake kutetea watu wa Amu apate manufaa. Kusimama kwa sababu hakujinufaisha yeye mwenyewe na mambo yake na kazi zake. Ikiwa walikuwa kweli kuna msimamo namna hiyo, kwa tunataka hakika sisi tumeonewa namna fulani, ni wao wenyewe walikuwa wako tayari wakae wanene fulani ndiye atatosha, sisi tunasupport. Kwa hiyo ili tusiwe na matatizo katika hii mambo yetu. Masikia Ali? Kwa sababu wao wanene huyu gavana huyu mmoja ndiye atutosha sisi na huyu ndiye atasaidia. Kwa hiyo wao wakubali kwa kuwa wao wenyewe wale magavana, huyu aweza kutufaa sisi. Na haya si mambo kwamba haeleweki, haeleweki kabisa. Mimi naona katika maoni yangu ikusanywe watu maalum, viongozi kutoka Mombasa na mpaka Amu, viongozi wakae, waitwe wale wote watano, waitwe, waekwe chini, waambiwe maneno kisawasawa, ima mtu akubali ama akatae tu namna.
Sasa mwenye kuwaita watu au mwenye kuwakusanya watu ni nani sasa?
Ni nani mfalme wa Kibajuni?
Sultan.
Sema kwamba ametawali mambo hayo, ndiye mwenye uwezo.
Naam, naam.
Kama mimi na uwezo gani? Mimi sina uwezo kufanya mambo hayo.
Sasa mbona hamujazungumza na yeye? Na juzi niliona mko pamoja na yeye. Mimi nilikuwa Mombasa, grupu yenu hii niliona kama mlikuwa mko na yeye.
Mimi binafsi nimezungumza na yeye binafsi, nimemuona akaniaga, tukakaa pale hoteli kwa ndo haji, akaniona, nikamwambia haya mambo yanaenda mpaka kuwe kuna mikutano, waalikwe watu wote, waalikwe magavana, waalikwe wazee, waalikwe viongozi wa dini, waalikwe watu ambao kwa siasa leo, halafu kuamuliwe kutafanywa namna gani. Sio tu hata hivi mpaka kipindi cha mwisho kila mmoja ashapaki mahali pake, watu wangu ni hawa, watu wangu ni hawa.
Itakuwa matatizo. Waalikwe wahusika kama matajiri kama kina Jafar Jafar waalikwe pia, ni Jafar Jafar kwao ni Amu. Kina Joho wote waalikwe, ukae kitako kuangaliwe huyu ndiye ataweza kusaidia. Wapewe position nyingine, kila mtu apewe pati yake. Akiwa governor huyu atakuwa atapewa nafasi hiyo, atapewa waziri, huyu atapewa hiki, atapewa hiki, wapewe ahadi pale. Alafu iwe ni timu moja, iwe iende tukapambane na watu wengine. Lakini isipokuwa hivyo kutizana shere. Saa nne tano ikiwa magavana watano, Muthama atakuwa kuteza kisuri kale katika ngoma pale. Nakwambia atakuwa shashika mambo yote.
Oh.
Kutezana shere ikiwa watano, saa 4 5 atakuwa governor atakuwa yeye tu, hata bila kutaka. Na kuna habari nyingine ambapo kwamba imetokea, mimi nimepata fununu.
Tukienda upande wa pili. Naam.
Hawa jamaa wameitisha watu kuongeza kura Mpeketoni. Ile kidogo zao wapate kuziongeza ziwe nyingi. Kwa walioko karibu karibu kuongeza pati ya kura iwe nyingi. Wasema hata kile kiti cha Lamu East twakitaka sisi.
Afwan, kwa upande wa pili kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni kweli hutakiwa sisi tuwachague viongozi wa kutoka kwenye ardhi zetu, ni kweli, lakini tuwaona kwa tuwachagua lakini hawafanyi, na wale wasiokuwa sisi mara nyingine utawaona wafanya. Kama hivi sasa kuhusu Muthama, kuna baadhi ya watu hivi sasa nilipokuwa sehemu moja nilipokuwa nikipata chakula cha mchana, walikuwa wakizungumza hayo kwa Muthama amfanya hivi, kuna msikiti ulikuwa umekwama, yeye akajaribu mpaka kutaka kusaidia, lakini wa upande wetu viongozi hawajasaidia, bali ndio wana. Swali hili utalizungumza vipi?
Mimi nitakujibu hapo. Ye sasa kutaka kusaidia Muthama msikiti na kila kitu, ana lengo mbele ameliweka. Hataki kutusaidia sisi. Wala si nidhamu za kutusaidia sisi kwa kutaka kutusaidia. Nidhamu ya mipangilio yake apate kufaulu katika mambo yake.
Na kwa nini hawa wetu wasifanye hayo ili wapate kufaulu waingie kwenye kiti?
Ndio hapo ankulio yuko kitaka waelezwe maneno kavu kavu, kama mtu hataki tuweza kuaruka kishabakio, tukaangalia mmoja sisi pia. Wawekwe kitako waambiwe kwa watu tunataka namna hii namna hii. Hii si mambo ya kuketi kiti hiki si chako wewe wala si cha fulani, hiki kitu cha Lamu nzima. Si kiti cha mtu binafsi. Kama chako binafsi ni wewe na familia yako utafanya vile unataka wewe, lakini kiti cha umma, kiti cha umma lazima watu wakukubali, umma kubali kufanya namna hiyo. Na kitu kingine ambapo kwamba mimi nasikitika sana, kuna jamaa zetu kutoka Mombasa, Wabajuni, Waamu, wa kila sapule wako huko Mombasa, Wapokomo, Wagiriama walioko Mombasa, hapo walikuwa zamani kishi hapa, uketi kutukana sisi kwa sababu sisi tufanya. Wao waketizie kule hufanya nini? Hawana kura. Nakuuliza, hawana kura kuja kukomboa mahala kwao, au si muhimu? Muhimu kuketi wakatutukana ndio muhimu. Asema kwa sisi tumezia, wao wamesuluhia.
Ushirikiano muhimu, alioko hapa alioko kule.
Lazima sasa kutakiwa ushirikiano, kuweka ushirikiano na hiyo grupu nakwambia lazima ifanywe mutama, ufanywe, uamuliwe kwa namna gani. Mtu kiwa amekataa yule mtama, watu wameshaamua, basi shauri yako utajua mwenyewe.
Hivi sasa Sultani yuko haji, juzi aliondoka kuelekea viwanja vitakatifu. Inshallah akirudi tutahamasishana, tuhakikishe hilo kongamano la kuwakusanya watu wetu tuwe pamoja, tuzungumzie, tumpe nani, ni muhimu sana inshallah.
Na si gavana peke yake, ujue, na seneta na mbunge, hiyo wamesimama watu wengi. Konsela hapa ndani ya Amu kuna hatari mara hii pia mtu Amu kupata, kwa sababu wako vijana karibu 6.
Amen.
Kuna chochote mtu afwan.
Shukran Ali.
Mimi nitaongeza kitu kidogo. Haya mambo ya kusimama watu wengi haya ni mambo magumu sana sana sana, si mambo rahisi kama tutarajia kwamba tunataka kufanya itamalizika. Si mambo rahisi hivyo, magumu sana sana. Leo kwa mfano wako uwandani, sikumtaja mtu uko kitozoroni, utazungumza lugha gani umwambie Fahimu? Utazungumza lugha gani umwambie Mbarak? Lugha gani utatumia, aya gani ama hadithi gani umwambie Mbaraka na ufahimu au le kwiji usisimame? Utatumia hekima gani Sheikh? Si mambo madogo haya, atuomba kwetu kwanza, hakuna aya, hakuna hadithi, hakuna pesa, hakuna influence chochote hakuna. Kwa hiyo nzito ambazo hatuwezi tumwate Mungu. Na pia pengine naweza kuwa nimekosea hivyo, lakini katika maoni yangu naona ni mambo magumu sana. Tutajaribu. Kuna Baada ya Idi hizi kabla ya fungo 6 tutajaribu sana kufanya kama hivyo. Tutakutana kikao hapa wale wazalendo hapa Amu. Mungu amrahamu Bakari Amana. Mungu amweke pema penye mema. Inshallah, inshallah alikuwa yuaja uzuri sana kukomboa hii Amu. Alikuwa yeye na kina Alfaruki na le Lamu Youth aitwa Lamu gani kitu ile? Lamu Foundation walikuwa waja spidi sana. Walikuwa waja kuikomboa Amu, lakini walikuwa washaanza hata ule umoja kwa shaupanga wao na kina Shanizari kule Lamu Fort. Kwa waja uzuri, Mungu amrahamu amweke pema, lakini walikuwa na nia mzuri lakini sasa hivi barabara ni kila pale angalapo ni sengenge, ni mwitu, miba kukomboa jambo kama hilo. Kwamba hawa simamao hujui utatumia lugha gani au kuna lugha gani utatumia, mwambie Alibeti na Yusuf Bakari tafadhali simame mwaka huu mwate huyu. Unaelewa? Ni vitu zigumu sana. Kwa hivyo lakini tutajaribu inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie.
Nirekodi kwa makini, na kuna kipindi kuna kitu nitakisema na kitakuwa ni kikali.
Sema.
Nirekodini kwa makini.
Wa alaikum salam.
Kama alivyosema Libunu, tulifanya kongamano 2024, tukaita watu viongozi wa kaunti nzima.
Baharini zikiingia boti, zikiingia. Endelea. Naam.
Tuliita viongozi wa kaunti nzima baada ya kupoteza hivi viti, tuliita pale Fort Jesus. Mwakumbuka? Wote maseneta wakaja, wabunge wote wakaja, raia wote, hata watu wa Mpeketoni wa Wito walikuwa hapa. Sisi Lamu Foundation. Mzee Bakari Amana Allah amrahamu. Mzee Bakari Amana Allah amrahamu, ndiye alilipanga kongamano hilo mpaka likafaulu. Amekufa kwa moyo kwa sababu ya Amu. Huondoko panda ndege hupanga mkutano wa Amu. Bakari Amana amekwenda akaunda, akamwita sultani, akamwambia wata mambo hii, unga alete mabajuni na waamu waungane. Tuunganeni pamoja ndio tutawaweza hawa jamaa. Ikaitwa vuguvugu la Waamu. Sultani akawekwa yeye chairman, Bakari Amana vice chairman. Vuguvugu la Waamu yani. Kote wito hapa Bajunini, ndio hilo alokuambia Ali, likawa lina nguvu sana. Lina nguvu sana. Ama al-asafa shadid, viongozi wetu wenyewe ambao ni selfish, wamekwenda kutia uamu, wameenda kutia ubajuni, mimi bajuni sana, mimi ni muamu sana, nani muamu sana. Hayo haikusaidia. Huyu Sheikh Salim akawa mkali sare, akasema kwa nini hawa walikubali yote hawa baraza kutuunga, kwa nini mkutia mambo haya? Kwa hivyo tatizo kwanza, kama itaitwa kongamano, kama litaitwa tena kongamano, yawezekana hilo, lazima wahusishwe wanati. Wanati wote wa kaunti wa Amu waweko, wale Wagiriama, wale Waorma waweko, Washela wawemo kama hilo katika hilo kamati, kuwe na maamuzi ya kaunti nzima ya wanati. Na lazima gavana ahusike, kwa sababu ninayo clip, mwambieni yeye ajua. Mimi ni rafiki yangu sana mimi gavana sana hivi. Na si ni mahala nikamtoka na gavana kama alivyosema Ali, gavana atakaheshimiwe. Atakaheshimiwe sana. Na alikubali kwenye kongamano kwamba mimi nitakuwa na nyinyi tuhakikishe kwamba mambo haya hayatokei tena ya viti kupotea. Ninayo clip. Kwa hivyo gavana atahusika katika ile kongamano. Lazima ahusike. Sultani lazima ahusike.
Endelea, sauti yaingia.
Kwiji. Yes, si ni PS. Yes, uko na Ruto. Lazima ahusike.
Ndio.
Lazima msaidie gavana waje hapa tena. Nakwambia na habari moja. Hawa magavana wasimamao ndio wachangiao mgawanyiko. Hawa magavana watakao viti, kwa sababu ukiwaita hawatokuja. Ukiwaita hawatokuja hapa. Lakini umma utoke wende pale na umma uelimishwe, ambaye hataki asipigiwe kura.
Ndio.
Umefahamu? Umma uelimishwe, ambaye hataki asipigiwe kura. Ambaye hataki asipigiwe kura. Umma pia mpaka uelimishwe hivyo.
Ni kweli.
Si kwamba wewe wamtaka gavana kwa sababu atakupa tenda, kesho atakupa baraza hizi ujenge, kesho atakupa boti sijui utukue watu KPA. Haiendi hivyo, umma wafa huu. Swala la tano nataka kukujibu wewe bwana, ambalo umesema umeulizwa hoteli, nataka kulijibu huyu alirekodi. Kwa hiyo alikwambia habari ya Muthama kwamba amekwenda kujenga msikiti. Mbona Muthama ataka kujenga sijui Matondoni, atukujenga hizi pesa za umma.
Si zake pia.
Afwan, ni pesa za umma, lakini mbona wengine hawazitumii?
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Hizi anazofanya Muthama ni pesa zetu sisi, kwa sababu hakuna mbunge huku, mbunge yeye. Sasa hono ni wajibu wa nani kufanya?
Yeah.
Si wajibu wa yeye kumfanya, ni sifa hiyo. Mbali na nyingine ambazo hakuna mkongamano alilofanya hapa kusema na pesa hizi mimi zenu nizifanye nini, hajafanya hata siku moja. Hata siku moja hajafanya hapa. Kwa hivyo si zake hizo pesa. Kwa hivyo kutaka kumweka Muthama, waweza kumweka kwa hiari yako, lakini si kwamba sifa ni hizo. Hizo ni zetu. Hizo ni zetu. Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, baraka fik, ahsant.
Sheikh Ali, salamu alaikum.
Faisal habibi wangu, mwanangu kipenzi, nakukumbuka walipokuwa kinambia mtanikumbuka.
Wa alaikum salam, salam. Wataka kuchangia?
Sikiza maneno Shuaib.
Aliposimama kansela huyu, akasimama watu watano si saba kumpinga, na alianza mbeni yeye, akasema mtanikumbuka siku moja, mtataka umoja mtakuwa hamuupati tena.
Subhanallah.
Sikia maneno hayo.
Nakusikia vizuri.
Abu Shuraim, umesikia maneno hayo?
Nimesikia, lakini nataka pia tusikie.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kwa vile una experience ya uongozi ulikuwa
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
wahlul uqdatan yafqahu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.